Watu kadhaa wakiwemo wanafunzi wa eneo la Laikipia Mashariki bado wanakabiliwa na hatari ya kuzama mtoni kwa sababu ya ukosefu wa madaraja. Wao hutumia magogo huku wanafunzi wakishikana mikono ili wasisombwe na maji ya mto.
Wakiwa wameshikana mikono, watoto wao huvuka daraja wakati wa asubuhi juu ya gogo lenye utelezi, wakubwa wakilazimika kuwabeba wadogo ili mradi wote wafike shuleni mapema.
Watoto ni wao ambao wanapitia hapa kila asubuhi, kila asubuhi. Na saa zingine hii mto ikijaa, hii mto kutoka juu mpaka chini ni futi 7 kuendelea hata 10, kwingine hata ni 13, ambapo ikiwa imejaa mtoto kuanguka huwezi patikana hata mtu mzima.
Tukiomba serikali tusaidie, kwa sababu serikali ya kaunti imeshindwa. Sasa tukiomba hata kama ni serikali kuu, tukiomba Mheshimiwa Ndindi akuje aingilie atusaidie ili tutengenezewe daraja na watoto wasiteseke.
Wazazi pia wanalazimika kuwasindikiza watoto wao ili kuwasaidia kuvuka daraja hasa wakati wa mvua.
Ukija asubuhi maji imefurika ikitoka Mount Kenya na watoto wanagojewa na mwalimu kule. Kwa hivyo tunaomba serikali isishoke, iingilie hii maneno.
Sasa wanahofia kwamba hali hii itaathiri watahiniwa wanaoanza mtihani mwezi huu.
Huu ni muhula ambao wanaenda kufanya mtihani. Tumebakisha wiki kadhaa. Mvua ndio hiyo iko karibu kujaa. Mto hii ikijaa, watoto hawa wataenda shule vipi?
Hapa ndipo mwisho wa barabara hii kuonyesha kuwa wakazi wa eneo hili hawezi kuvuka hadi eneo hii ingine, na sasa wanaomba serikali husika kuingilia kati ili kusuluhisha mgogoro uliopo. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.